Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza naye masuala mengi kwelikweli ya kimichezo, tukianza na kuagwa kwa Neo Maema Afrika ya Kusini, kwa maana ya Mamelodi Sundowns wameweza kutoa taarifa rasmi ya kuachana naye kwa kumpatia thank you mchezaji Neo Maema. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi bwana?
Mimi namshukuru Mungu.
Bwana, Ijumaa yenye mambo mengi kweli kweli.
Ijumaa karimu. Ijumaa karimu ina mambo mengi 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 sana. Yaani ni sana, ni zaidi ya sana. Ijumaa ya leo kwa kweli nataka utafute biliani na ngamia ambaye walimnywa supu nyuma mwiko kwenye bwawa hapa. Tumtafute yule ngamia na sisi tumchinje siku ya Ijumaa ya leo, tule biliani na nyama ya ngamia. Wao walikunywa supu, sisi tunamla ngamia kwa biliani. Ya.
Bwana, mbona leo una furaha sana Mnandi Junior?
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Tuanze na lipi sasa? Tuanze na lipi hapa?
Wewe utajua, wewe chagua kokote utakapokwenda, mimi niko tayari.
Tuanze Afrika ya Kusini.
Sawa, haina shida. Hata ukisema tuanze Gongo la Mboto, twende Chamazi, twende KMC, mimi niko tayari.
Bwana Neo Maema, twende kwanza Afrika Kusini sasa.
Au twende Rwanda. Au twende Rwanda kwenye bonanza msingi ndizi.
Bwana, tuanze Afrika ya Kusini. Mamelodi Sundowns wamempa thank you Neo Maema, kapteni wa timu ya Afrika Kusini.
Tayari sana.
Chani Neo Maema ameweza kuagwa kwenye klabu yake ya Mamelodi Sundowns. Bwana, tujue kwamba ndo anakuja wekundu wa Msimbazi Simba ama anaelekea kwingineko.
Hatuwezi jua, wao washampa thank you, kumtakia kila la heri katika maisha yake mapya huko aendapo. Atajua yeye kama ni Simba Sports ama ni Nyuma Mwiko au Azam FC au klabu nyingine yoyote kutoka nje ya taifa la Tanzania. Yote inawezekana, sio lazima aje kucheza Tanzania. Inawezekana akatoka nje ya mipaka ya South Africa na nje ya mipaka ya Tanzania, pamoja anaonekana ananukia nukia kuja Simba Sports.
Bwana, hilo limepita, manake tayari mna uhakika kwamba Neo Maema ni mchezaji wenu.
Bado hajatambulishwa, kwa hiyo hatuwezi kudhibitisha kwamba Neo Maema ni mchezaji wa klabu ya Simba.
Lakini taarifa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii inaonyesha kwamba jamaa tayari ameshamalizana na Simba.
Lakini sawa, ndani ya peji ya klabu ya Simba hajatambulishwa rasmi, kwa hiyo siwezi kudhibitisha kwamba ni tayari nyekundu na nyeupe, kwa sababu tuna utaratibu wetu wa kutambulisha wachezaji ndani ya klabu ya Simba. Si tofauti na vilabu vingine. Mchezaji anaenda kutambulishwa kwenye bonanza la timu nyingine na anashiriki ligi nyingine. Sio utaratibu watu, na sisi tuna sherehe yetu, lakini pia tuna Simba hapo ya kutambulisha wachezaji. Kwa kila kitu kinapita kwenye muhimili wake.
Bwana, sakata la mashabiki wa Yanga kuvaa viongozi wao, jambo hili linaonekana limeshika kasi sana kwenye mitandao. Bwana, kulikoni?
Asendo nataka tujue ile kauli iliyowahi kusema kwamba watu wakaanza kudai hapa na pale stahiki ya klabu yao, wakaambiwa nyewe wala miogo tu. Acheni kelele. Sasa hizi tunapata majibu ya wala miogo. Ndoa ya. So wamevalishwa mpaka jezi namba 55 zile, wakawa na fly. Msimu kabla hujaanza au wamefunga msimu, wameitisha press pale, viongozi wao wamesema, bwana, msimu huu tunazindua kampeni rasmi ya tofali la ubingwa. Wanalalamika nini? Tofali si ndio hilo? Kwani wakati wanazindua kampeni ya tofali na wao wanatakiwa wanunue tofali, washachangia tofali. Ah, wamenunua tofali saiti wapi? Saiti ndio hiyo. Ujenzi ushaanza, wanalalamika nini? Watulie dawa iwaingie.
Watu
Watulie dawa iwaingie. Wakati wanazinduliwa kampeni ya matofali walifurahia. Sawa? Wananunua matofali. Ah, wamenunua matofali, mnaenda kujenga wapi? Matofali ndio haya yanaenda kujenga nyumba ya jirani, wanalalamika nini? Watulie. Ndio kwanza asubuhi kiza kijaingia. Yataibuka mengi sana.
unamaanisha nini bwana Mnandi Junior bwana?
Yataibuka mengi sana. Nashangaa watu tayari wanachoma jezi. Haya, jezi imekukosea nini? Wewe umechangia tofali. Tofali hujui linaenda kujengewa wapi, lakini umekubali kuchangia tofali. Tulia. Haya, jezi unaichomea nini? Imekukera nini hiyo jezi? Sikuionea tu. Sababu wewe hujachoma jezi, umechoma logo. Sawa? Wewe hujachoma jezi, umechoma logo, maana umechoma klabu yako. Haya, kama klabu unaichoma, wewe unaenda kuchangia klabu gani msimu unaofuata? Si itabidi uhame tena utafute klabu nyingine.
Kwani kuna mashabiki wamechoma mpaka jezi?
Jezi sio moja, zimechomwa jezi. Tena mpaka zenye nembo ya kafu, kafu yenyewe imechomwa. Hawajachoma taasisi yao tu pale bwawani, wamechoma mpaka taasisi ya shirikisho barani Afrika kafu imechomwa nembo. Kwa hiyo wana kesi nyingi, wana kesi ya kwao, lakini wana kesi ya shirikisho la barani Afrika pia nembo imechomwa. Wametoa waraka jana, bwana FIFA amecomment kwenye hili jambo, wameona na wao wamejifanya kuandika barua ya mchongo ya kujifanya wanabadilisha badilisha. Oh, mara foundation, GSM Foundation, foundation ya wapi? Ya gorofa au ya safe container? Wasizuge. Wao wasubiri dawa iwaingie. Wao ushamwaga maji ardhini, eti unafunika funika, unaenda kutafuta kifusi, unafunika pale juu. Ukifunika pale juu, yale maji yanaenda chini. Kule chini nako umefunika maji yasiende.
Maji yanaelekea kwenda. Watulie wasubiri lungu.
Bwana, unataka kuniambia kwamba hili jambo limeshafika majuu?
Watulie wasubiri lungu. Wawe wamekomenti wameona, kwani nafikiri wangeibuka wao kuandika barua ile ya mchongo ya jana? Afu leo tunasemekana wamefuta eti. Unafuta nini? Wewe unafuta nini?
Ina maana mpaka wamefuta tena barua?
Limekuwa daftari lile. Limekuwa daftari lile. Eti tukio wakati liko wazi, linaishi milele na milele, wewe ukafute. Unafuta wapi? Ndio maana kama ukifuta unafuta juu, chini hujafuta. Umetafuta kifusi umeziba hapa kwamba ulikomwaga mafuta, tajiri asione kama ulimwaga mafuta yake. Lakini mafuta yanaenda chini ardhini, huko yatagundulika tu na wenyewe wenye mamlaka yao wapo huko huko. Unafuta nini? Wenyewe washajua kwamba wewe umeyakanyaga. Wewe unategemea nini? Hii mwana kulitafuta mwana kulipata. Si walitaka ubingwa? Ubingwa washaupata, majibu ya ubingwa ndo haya. So wamesherehekea ubingwa, eh? Wamefika Msimbazi pale wanasema Simba hana mpinzani. Sasa hizi wanakili ile nyimbo waimbe tena. So waliimba pale kanu nusu saa, wameimba nyimbo mpaka imeisha. Kwamba Simba hana nani? Hana mpinzani kama alivyotuimbia Kiba, wameimba wao pale. Na wametupia ile kombe lao la mchongo lenye makaratasi makaratasi wakatupa katikati ya mji. Majibu sasa ya Ziaka na Kebei kutupa kombe la makaratasi katikati ya mji ndo haya. Jezi zinachomwa. Yaani watu wana makombe karibia 50 kabatini wanasherehekea nayo, lakini wanachoma jezi. Sisi ambaye hatuna hata kikombe cha chai, hatujachoma hata kiatu, hatujachoma hata bendera. Sio jezi, hata bendera ya klabu ya Simba hatujachoma. Wao wamechoma logo yao, wamechoma nembo mpaka ya CAF. Hasa kuna nini hapa? Hiyo hatari. Sasa tunaimba ile nyimbo tu, power power, unaishiwa power. Sisi sasa hatuishiwi power, unaishiwa wenyewe power. Sasa hizi power inaongezeka, thamani yetu inakuwa.
Ah?
Tunatamba sasa hizi.
Eh bwana, hizi tambo Mnandi leo mbona
Nakwambiaje, Ijumaa karimu. Leo Ijumaa karimu.
sidai kukuona ukiwa na furaha namna hii?
Na leo nina furaha kubwa kama siku nilozaliwa kwa mama yangu. Siku niliyotoka tumboni kwa mama yangu ndio haina tofauti na leo. Ile nafurahia dunia kuiona. Leo nafurahia tena kuona kinachotokea Jangwani.
Ah?
Nilifurahia kuliona jua siku nazaliwa, lakini leo kwa mara nyingine nafurahia tena kuona nyuma mwiko wanarudi kwenye mwiko wao. Leo nafurahi. Wamerudi kule kule kwenye ule mwiko wao. Huku mwiko wapo huko huko kwenye mwiko. Ndio hiki. Yaani wewe kanuni na sheria za mpira duniani usizijue. Kwamba vyama vya siasa na serikali kwa ujumla mpira hawataki kujihusisha na huko. Wao hawajui. Leo wanabadilika, wanaandika barua, oh, sisi hatujatoa sisi hela, sisi iliotoa ni GSM Foundation. GSM Foundation asingeunganisha kwenye ile bilioni 10. Simetajwa pale katoa bilioni 10 kuchangia kule. Ah, hiyo foundation yake naye singetajwa foundation. Na kati engineer siku kadhaa alitamka kabisa, kulikuwa na mashada ya maua pale yapo wanasherekea, na katika kipaza sauti akiongea kabisa, tumetoa shilingi milioni 100 kuchangia kama klabu. Leo anabadilisha maneno kwenye maandishi, mara wanafuta. Mnafuta nini? Tulieni. Sasa tunakunywa mtoli sasa hivi. Nyimbo ile ya power sasa inapigwa ile nyimbo kila kona. Power power, inaishiwa power. Bado mpaka kitaeleweka. Sio kuishiwa power mpaka pumzi itaishiwa. Dada deki.
Hii inamaanisha nini kwenye soka sasa la kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA wanaweza kugusa kwa haya ambayo inaendelea,
Na ukitaka kujua kwamba vyombo vya habari vya nchi vingi vya mchongo, vingi ni vya kinafiki. Toka asubuhi wanaliongelea hii habari kama sherehe fulani. Hawaichukui kama ni athari katika mpira wetu wa Tanzania, wanachukulia kama ni sherehe. Lakini tukio hili angefanya Simba, vyombo vyote vingeacha shughuli zote za kinchi, leo wote ungekuwa wanazungumzia habari ya Simba. Lakini vyombo vya habari asilimia kubwa vote vya mchongo vile vyote sasa hizi vinapamba ili jambo, vingine havitaki kuzungumzia kabisa, vinazungumzia mambo mengine ya Rwanda huko kwenye bonanza, kwa watu wanaenda na pilipili na ndizi huko kwenye bonanza huko wanazungumzia huko. Zungumzieni hii asali hii, watu wanaenda kufungiwa hawa, tunawakosa hawa. Hawa tunawakosa.
watafungiwa.
Sasa wanaachwa hawa. Hawa wanapona. Kama ameandika barua jana, leo wanasirigina, wanafuta. Wanatafuta ufutio, wanasirigina kama mtoto wa chekechea. Acha ya kanyaga hawa. Hawa wameyakanyaga. Sio kufuta tu. Mchimbe shimo mwingie chini. Labda hii kesi ndio mtakuwa mmeikimbia. Lakini kama mpo hapa hapa juu ya ardhi, tulieni. Moto ndo kwanza umeanza kuwaka. Kitaeleweka tu. Si mlitumia nguvu hapa kukusanya mipilipili, midimu, michungwa, mmetikisa, matunda yameanguka, mmechukua mnakula. Mlikuwa mnasherehekea kula. Sasa hizi subirini zamu yenu.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga unawaambia nini bwana?
Watulie, dawa iwaingie. Kwani walipozinduliwa kampeni ya tofali walitegemea nini? Tofali yenyewe ndio hili, watulie, sio kuchoma jezi, tulieni. Mtaenda kulichoma mpaka lile gofu lenu pale. Lile dungu la kuwekea chakula mtalichoma lile. Sio jezi juu, jezi ndio trailer hii. Picha bado halijaanza. Picha likianza, dungu linachomwa lile.
Kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Simba mnafurahi?
Mimi nafurahi nasubiri dungu tuliwake.
Ndio kilichobaki. Sasa mtu kama kachoma nembo yake ya taasisi, ataliacha lile dungu. Wanakwenda kuandamana pale.
Kwa hiyo mashabiki wangapi mpaka hivi sasa wamechoma jezi ya Yanga?
Wewe sijapata totally kamili ya hao watu, lakini ukipiga kwa haraka haraka kwa ile mizigo niliona, kwa sababu sio jezi moja, mtu anachukua nyingine anajaza kwenye jezi moja, hadi kama chatu alomeza mnyama. Jezi zimejaa kama hivi limetuna, unajua zile ngapi?
Kama chaza anafanyaje?
Kama chatu alomeza mnyama, chatu akimeza mnyama unamwona alivyovimba. Atembee yule mpaka aoze yule tumboni. Ndio alichokuwa anakifanya, mtu anachukua jezi moja anachukua zile nyingine anajaza. Anajaza hapo anatia moto. Wewe unafikiri ziko ngapi kwenye ile jezi moja? Na ule mpira unavutika. Kwa hiyo takriban waliochoma jezi sidhani idadi kamili sina, ila ni wengi. Kwa sababu tumeziona jezi tofauti tofauti zikichomwa. Zile zenye namba 5 zimechomwa, ile nyeusi ile imechomwa, ile ya kijani yenye ramani hapa miaka ile imechomwa. Yaani zimechomwa jezi za kila aina. Zote zina logo ya nyuma mwiko zimechomwa zote. Sasa bado kuliona dungu lao la kuwekea chakula ndio litakayefuata.
Kwa hiyo kwamba
Sababu pale ndio walikokuwa wanaandamana pale. Hatuchezi, hatuche pale pale ndio palipobaki. Kama mtu anachoma jezi pale hatuchezi atapaacha.
Kwa hiyo nini kifanyike ili kunusuru haya mambo mengine mabaya yasiendelee kutokea?
Hapa hakuna cha nini kufanyika, wao wasubiri kwanza dawa iwaingie. Hapo ndio watajua nini kifanyike. Kwa sababu washazoea trailer hapa. Walipoenda kudai pointi 3 kule kasi, walipofeli kule, waliporudi wakatangaza watu wa mpira ni wahuni. Na mimi FIFA ndo nawataka hapa hapa, wao wameambiwa wahuni, waonyeshe ufezuri.
Au nyinyi ndio watu wa Simba mnachochea haya mambo?
Hatuwezi kuchechea kwani uhuni si unaonekana? Kwani jezi tumechoma sisi? Mnyasi, mimi nimechoma jezi. Uliniona kwenye clip mimi nachoma jezi ya Simba? Eti uliona nachoma jezi ya nyuma mwiko? Si wanachoma wenyewe? Sasa kama mtu anachoma jezi yake, atashindwa kuchoma kibanda chake anacholala? Eti kama jezi yako unayovaa sawa, ambayo umeinunua kwa mapenzi, kwa bashasha, kwamba unaitukuza na kuichangia klabu yako, leo unaichoma, utashindwa kuchoma kibanda unacholala? Ndio palipobaki. Kizalamo tunasema kuleka kiko zile ukunguna inguo. Yaani shida wameiacha, wanaenda kuchoma jezi. Shida sio jezi. Shida nyinyi hamna viongozi wa mpira. Sisi tunavyoandamana kila siku watu wetu watoke, watu wache, mlikuwa mnatuona sisi maboya, kila siku mna komenti, mnatutukana. Sasa matusi yanarudi kwenu sasa. Sisi tume huko mko mnatukomenti mnatukana Mangungu mitano tena. Siji Mangungu vipi? Hatoki. Sasa hizi sasa Mangungu hamna mtu aliyochoma jezi ya Simba kupitia huyo Mangungu. Sisi tunaandamana huko hatoki. Hatuachi. Lakini kwenu huko kunaonekana amani, baridi limetawala, AC imetawala, lakini sasa hizi jezi zinachomwa. Bado dungu lile litachomwa. Tulieni dawa iwaingie.
Nini sasa hitimisho la hili jambo Bwana Mnandi Junior, mkiwa kama mdau wa soka na mpenda soka la Tanzania?
Hitimisho, watu wa mpira na hivi vilabu tunatakiwa kwanza tujitambue. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Mashabiki na wanachama wa hivi vilabu vikongwe nchini, wengi wetu hatujitambui, hatujui thamani zetu kwenye hizi taasisi, na ndio maana tunayumbishwa, tunapelekwa kama bendera. Ukienda huku unaenda, ukirudi huku unaenda. Lakini kama tungekuwa tumesimama njia kuu, haya yote yasingetokea. Watu wanayumbishwa na wanakubali kuyumbishwa. Huwezi kuwa na kiongozi anakudanganya bado unakubali. Anazindua kampeni ya tofali kwenye kadi unakubali. Unategemea nini? Kwa hiyo wasijute kwenye hivi. Sisi wenyewe tumeshindwa kusimama kuhakikisha hao watu tuliowapa dhamana, je, wanatenda haki? Wao wanakubali kubali tu kila kitu. Mwisho wa siku kukubali majibu yake ndo haya. Kwa hiyo baada ya watu kupigwa rungu, kila mmoja akili sasa ndio itarudi. Itakaa njia kuu na kila mtu atafuata. Lakini kwa hili acha kwanza iwakute.
Kwa hili
Acha iwakute.
kwa natamani wao wachukuliwe hatua.
Bwana wewe, akimwona mtu anazungumzia mvua hajamnyeshea, ngoja kwanza imnyeshee. Akiloa sasa ndo atajua heshima ya mvua ndo hii. Wewe unaambia wenzako kuna mvua ya mawe huko, wewe shai kukupitia. Acha iwapitie. Watu wakasikia kwetu kinaungua. Hasa kwetu sasa tumekiwahi. Kitawiva na tutakula. Ila hichi cha huku tayari kinachomwa. Wao ulikuwa unachekelea kwa jirani, sasa imefika nyumbani kwao. So kwa unachekelea huku, wanachekelea ubingwa. Sawa, ubingwa sio umeshapata. Nini kinachowafanya wakachome jezi? Ubingwa hawana. Namba 5 zile si kwa sababu ya kumfunga Simba mechi 5 mfululizo. Leo unaichoma jezi hiyo ya kumfunga Simba mara 5 unaichoma, unaichomea nini? Imekukosea nini? Tulieni. Yeye ndio nyuma mwiko, kaeni kwenye mwiko. Sisi tunasonga mbele.
Bwana Mnandi Junior, shukrani sana.
Asante sana.